Assalamu alaikum. Katibu, kwa ruksa yako nakuomba nimkaribishe Mwalimu Togwa, amewasili baada ya utambulisho wako. Mwalimu, karibu sana bana. Aliwahi kunichapa nikiwa form 5 na ndo nikahama na shule baada hapo. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana. Kwa jina naitwa Ahmed Ally, wengi mnanifahamu, lakini iko namna ambayo mnanifahamu nayo. Lakini leo niko hapa kwa mwamvuli mwingine kabisa, nikiwa ni mwenyekiti wa wanafunzi waliohitimu Kilinjiko kwenye kipindi cha miaka 25. Maana yake ni kwamba niko hapa hii leo kwa ajili ya kuizungumzia shule hii ya Kilinjiko ambayo mwaka huu wa 2025 inatimiza miaka 25, na sisi tukiwa kama sehemu ya wanafunzi ambao wamepita kwenye miaka hiyo 25. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku hii ya leo na kutujalia taasisi yetu kufikisha miaka 25. Miaka 25 si miaka midogo hata kidogo. Ziko taasisi nyingi, zipo shule nyingi ambazo ndani ya kipindi hicho zimeanzishwa na zimekufa, ama zimeanzishwa na zimedumaa, ama zimeanzishwa na zimeshindwa kuendelea mbele. Lakini kwa Kilinjiko imekuwa ni tofauti. Ilianza na sasa ndani ya miaka 25 imekuwa kituo kikubwa cha kielimu hapa Tanzania. Ilianza na shule ya sekondari kwa maana ya O level, ikapiga hatua ikaenda na kuwa na advanced level kwa maana form 5 na form 6, ikaenda ikawa na shule ya msingi kwa maana primary, ikaenda ikawa na chuo cha ualimu na sasa kuna chuo cha ufundi ndani ya eneo moja. Hili ni jambo la kujivunia sana kwa sababu ndani ya kipindi chote hicho shule imekuwa ikipiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameishi muda mrefu kwenye taasisi hiyo kuanzia form 1 kwa maana kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano, kabla ya Mwalimu Togwa hajanipiga fimbo nikahama, lakini ningeweza kumalizia hapo hapo form 5 na form 6.